Okay, mambo vipi? Naamini kabisa kwamba tunajua kwamba tayari michuano ya CAF Champions League iko kwenye njia sasa hivi, muda si mrefu tutaanza kuona ikitimua vumbi, na siku ya hii leo tumeona draw ikichezeshwa na tayari mpinzani wa kikosi cha Young Africans pamoja na Simba ameshafahamika tayari. Yanga watakutana timu inafahamika kama Wiliete Sports Club. Hii ni timu kutoka pale Angola na inatokea kwenye jiji ambalo linafahamika kama Benguela. Sio timu ambayo inafahamika, ina muda mrefu sana. Ni timu ambayo imeanzishwa Septemba 14 mwaka 2018 na ina miaka 6 tu tangu ianzishwe chini ya Wilson Ferreira, na kocha wao ni Elvado Teixeira ambaye yeye ni moja kati ya watu ambao wameisaidia sana hii timu. Hii timu tangu imeanzishwa, by the way, imefundishwa na almost makocha watatu tu, Jorge Pinto Leite, Agostinho Tremagara pamoja na Joao Peter ambaye amepita hapo pia, Guilherme do Carmo, Albano Caesar, na hivi sasa tuko na Wilson Ferreira. Hao jamaa, hii ndio mara yao ya kwanza kushiriki michuano ya kimataifa. Hawajawahi kushiriki kabisa kabisa. Na to be honestly, nimeona msimu uliopita wamemaliza nafasi ya pili baada ya kucheza michezo 30, wameshinda michezo 18, wamesare michezo 6, wamepoteza michezo 6, wamefunga mabao 49 zaidi ya Petro Atletico de Luanda wakiwa wamefungwa mabao 23. Kumbuka hawa ndo wamekaa katikati ya Primeiro de Agosto, Sagrada Esperança na Bravo de Maquis. Wamekaa katikati yao, huku Petro Atletico yeye akiwa ameshinda ubingwa kwa tofauti ya alama 8. Hawa ndio watakaoanza na Young Africans na wataanzia katika uwanja wao wa nyumbani kabla ya kuja kumalizana na kikosi cha Young Africans hapa hapa nchini Tanzania. Young Africans mara baada ya kupita hapa atakutana na Engloc Plus ama Silver Striker kutoka Malawi. Atakayeshinda hapo manake atakuwa anaenda katika hatua inayofuata. Binafsi kwangu mimi naona kabisa Young Africans uwezekano wao wa kwenda katika hatua inayofuata ni 100%, yani ni sure win. Yani wao kwenda katika hatua ya robo final, makundi ni kitu ambacho hawastahili kukosa kwa sababu njia yao sio ngumu kwa kiasi kikubwa sana. Asante, bye bye.